Tu dada yangu Kajala, faida ya kuwa na mume umeona eh? Angalia ile gauni alovaa, ziwa lote liko wazi. Mpaka watu wanakomenti wanasema Harmonize alikuwa na moyo. Ule mzigo ndio alikuwa anashinda nao, anashinda kutwa kucha hapo kwenye jimu, yuko nyumbani kwake na mzigo ule. Angalia nguo za kuvaa sehemu kama ile, alafu unaenda kupanda kwenye stage, nguo inakuonyesha viungo vyako vyote. Hakupaswa kuvaa nguo kama ile. Nguo imehudhuriwa na viongozi wa juu sana wa nguo kama ile. Nguo imehudhuriwa na viongozi wa juu sana wa nchi. Wamehudhuria viongozi wa juu wa nchi. Unaweza kuchukua nguo ya mtumba unavaa pale? Unachukuaje nguo ya mtumba unavaa pale?
Ile nguo ya mtumba kweli?
Ni mtumba ule, nenda Mwenge au pale Ilala, nguo ya mtumba ile.
Wanahisi kwamba ulienda kwa Haji kwa sababu ya hela kwenye hili vipi?
Kwani aje na hela?
Yaani walihisi kwamba ulimfuata Haji kwa sababu ya fedha.
Wengi walihisi kwamba wewe ulifuata kwa sababu una fedha.
Hana pesa, ana pesa za kawaida tu.
Na pia katika
Kwa hiyo sikumfuata kwa sababu ya pesa, kwa sababu pesa zake ni za kawaida.
Bwana, moja kati ya story ambayo ina trend sana mitandaoni ambayo ina make headline katika vichwa vya habari, Mwijaku alimsimamia kidete bwana Kajala akimwambia ile gauni alioenda katika show ya Marioo siku ya tarehe 28 hapo ya mwezi uliopita, tukiwa tuna mwaka mpya kabisa. Bwana, kabla ya kuendelea mbele, hili ni chimbo lako moja tu linakupa stori mbalimbali zinazoendelea mitandaoni na ulimwengu mzima hapa Tanzania pia. Ni chimbo moja tu, ni One Touch TV. Bonyeza alama nyekundu hiyo ili kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata habari zetu za ndani na uhakika. Bwana Mwijaku akaendelea akasema hivi, mtu mwenye mume ambaye alikuwa na mume hawezi akavaa nguo vile maziwa yote yako wazi. Alikuwa anampondea sana Kajala. Nakumbuka Kajala na Mwijaku walikuwa na ugomvi sana. Mwijaku alikuwa analalamika kwamba kupata mishahara yake, mshahara wake ulipunguzwa. Mwisho wa siku alikuwa anapigwa next mshahara wake kwamba hawezi kupata kwa muda huu sahihi. Bwana, hapa studio mimi siko peke yangu, niko na mwenyekiti wa Mbagala, atajitambulisha kwa majina yake ye mwenyewe, nisimalizie uondo. Bwana, mambo vipi bwana?
Bwana poa, kwema. Mi nashukuru kwa kufika hapa studio na nashukuru kwa mambo yanayotokea hapa studio, kuko vizuri. Kwa jina naitwa Vadenga, ni mwenyekiti wa Konde Gang Mbagala, na pia naomba uandike Vadenga TZ katika YouTube yako, then subscribe pale, utaona madini tunayatengeneza ya uswazi afu tunatupia pale.
Bwana Mwijaku amewavalia njuga kweli kweli kwamba Kajala vipi? Anatuvalia nguo maziwa wazi, anajiuza, anatafuta mume au vipi? Mwijaku kauli yake hii unaizungumziaje kama yeye mwenyekiti wa Konde Gang ambaye mmemwacha huyo msichana Kajala? Upo pamoja na Mwijaku au uko tofauti na Mwijaku? Maana Mwijaku sasa hivi ni mwenzenu.
Mimi kwa upande wangu mimi yani, kwa upande wangu mimi yani Mwijaku Kajala hawana nafasi kwa sababu huyo Mwijaku sasa hivi anatafuta nini? Atafuta figisu figisu ili mradi awe pale Konde Gang. Umeona? Sisi tushampangusa, sisi tushamkataa. Hapa sisi tukimkataa mtu tumemkataa. Ila yeye kwa kuwa anajaribu kujileta leta tu karibu na sisi, basi ni hivyo, anamponda hivi anamponda hivi. Ila hiyo yote kujipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Sisi hatuwezi tukampokea mtu kama huyo. Tushamkataa. Yeye afanya vipindi vyake na sisi tunafanya vipindi vyetu. Kutafuta kiki kwa Kajala Mwijaku ni kujitafutia tu sehemu mazingira, yani mlango tobo la kuingilia pale Konde Gang. Hata kama kavaa vipi sisi hatuhusu. Yeye kavaa ni yeye, ni mwili wake. Hayo sisi hatuhusu. Wala hatuwezi kucomment juu ya hilo. Tutamuona tu kama yeye ni mshamba ambaye anataka kujiuza katika mitandao. Na Mwijaku pia tutamwangalia kama mtu ambaye anayetafuta kiki kupitia mgongo wetu sisi. Sisi hatuna mpango na Mwijaku. Yeye afanye tu mambo yake yani.
Mwijaku amefanya vile ili mradi hawe karibu na Harmonize, na amesema amekuja kwa Harmonize, mstaki mstaki, yeye tayari Konde Gang pale.
Yule anaelea elea. Yupo katika beach kidimbwi anaelea elea. Hayupo Konde Gang wala hayuko wapi. Huku Konde Gang bwana kuna makufuli tumefunga. So uingie tu kwa kuwa eti nimetoka huku silipwi, sio nilikuwa Wasafi Betting. Sisi haya hayatuhusu kwa sababu umeondoka pale kwa kashfa, unarudi kwa kashfa ipi sasa pale? Au unazima ile kashfa vipi?
Sisi hatuwezi tukakupokea mtu kama wewe na hatutokupokea kwa sababu siri zetu tunajua kama wewe utaenda kutoka kwa Wasafi. Wasafi Media bado inakuhitaji wewe miaka 100 na kule uwezi ukaingia. Yani hilo swala ni zito. Konde Gang bana, sisi wajanja tumeshapelelezwa sana, tumeshatumiwa watu sana, ndio maana sasa hivi tupo makini sana na hawa wanaetoka na kuingia. Uwezi ukaondoka sehemu afu ukataka tena kuingia. Jeshi kwanza likimbiwi. Jeshi la mtumbadi ni mtumbadi tu siku zote inavyokuwa. Wewe umekubali kuingia jeshini, yani ukitaka kukimbia lazima uchezee shoka au uchezee shaba. Umeona? Yeye kaamua kutoka pale jeshini basi aondoke na mambo yake. Na sisi tukutaka kucomment wala kumfungia kitu chochote. Mwijaku kufanya maisha yako, sisi tutaki tutafute tafute bana.
Mwijaku anawahitaji nyinyi au Mwijaku amekuja kuwapeleleza kutokea Wasafi kule, ndio maana ametumwa na Diamond au vipi?
Na ndio maana sisi tunajaribu kukaa naye mita 100 kwa sababu tunajua Diamond ni mjanja sana kwa kutaka siri ya mtu fulani ili ni mzime, kwa sababu sasa hivi industry kabisa jinsi ilivyo kwamba sisi tunatoa vitu vizuri na sisi wa Tanzania wametupokea, sio wa Tanzania tu. Umeona nchi karibia kadhaa kadhaa duniani washatupokea, tuko vizuri, wa Makonde tuko vizuri. Umeona tofauti na Mbosso Khan. Mbosso Khan kabila lake hata mbunge hakuna, hata waziri hakuna. Umeona bwana? Na ndio maana tunasema sisi tuko vizuri wa Makonde. Wewe usha kumsikia wapi Mdengereko akawa mbunge au diwani au mjumbe hata wa nyumba kumi? Yote hayo kutokana na Makonde tumeshika kila idara. Rais mwenyewe tumeshawatoa karibu wawili watatu pale Umakondeni. Mdengereko hayupo katika madaraka. Umeona? Sasa uwezi ukamchukua eti nani huyu mtu wa Kigoma ukamweka madarakani, au uwezi ukamchukua mtu wa wapi ukamweka madarakani, ataharibu. Kwa hiyo sisi tuko tayari, tuko active, tuko vizuri. Kwa hiyo huyu jamaa huyu Mwijaku kuja kwetu sisi tunaona anakuja kutupeleleza. Hatuwezi tukamkaribisha. Yani asitufikirie sisi wa shamba kwa vile ni wa Makonde ndio basi akatuchukulia sisi wa shamba. Wengi wao tumesoma, wengi wao tunauelewa wa kuangalia life la mbele. Huwezi kutuharibia ugali Mwijaku eti kisa yani ese Mwijaku una akili ya kitoto sana wewe na bosi wako.
Hebu mpe neno moja kama wewe mwenyekiti wa Konde Gang kwamba Mwijaku anavyosema yeye ni tayari sasa hivi ni wa Konde Gang na ameshaanza kupiga kazi na mwezi huu anatarajiwa kulipwa. Je, wa Makonde mpo tayari kumlipa Mwijaku?
Mwijaku mimi kama mimi Vadenga kutoka shina la namba 5 la Mbagala. Umeona bwana? Nasema hivi, vipo vitu vya kujiproud lakini sio hela au magari. Umeona? Tafuta hela kihalali. Wala usitafute hela kwa shughuli, yani kwa figisu figisu. Sisi kama sisi tuna uelewa wa mbele tofauti Makonde wa leo na Makonde wa mwaka uliopita, miaka iliyopita. Makonde wa leo ni mpya. Makonde wa leo anajua nini maana ya chikandanga. Chikandanga kinatakiwa kiliwe sehemu ambako kuko already kabisa. Yani nimeongea kimakonde hapo. Chikandanga ni ugali, ugali unatakiwa uliwe sehemu husika. So wewe unavyofikiria kwamba nikimkimbia mwanajeshi basi maisha yangu ataenda. Hayo umetukimbia sisi, mbona bado tunasonga mbele. Ni hayo tu.
Bwana Kajala ameingia kwenye usiku wa Marioo, ameshuka na renji yenu bwana, ile nyeusi ile Kajarawani bwana. Na Kajarawani mlisema mpo katika process ya kurudisha ile gari, imekuwaje sasa mpaka anaitembelea sasa hivi ni mali yake ile, ni vipi? Na kuhusu ndoa mlisema tu ndoa yenyewe haikueleweka, sasa mbona anamiliki vile vitu kihalali? Hii iko vipi Vadenga kama mwenyekiti?
Katika swala la gari kuna media ilishawahi kunioje nikazungumzia vizuri tu kabisa. Kwa sababu yule bibie gari yake ambayo alikuwa anatumia kingongo cha chura fulani hivi kibovubovu fulani kimeharibika, kimekufa mashine. Umeona? Kwa yule bibie kaja pale Konde Gang, kaja kuazima gari. Umeona? Na mwenyewe akawa anasema kabisa nahitaji nitumie gari kwa sababu ya kunitoa hapa na pale. Tukasema I know, chukua gari. Umeona? Hivi ile muda wote Saa yoyote tunapohitaji sisi gari yetu tunaenda kuichukua. Muda wote, saa yoyote. Tumempa ile Kajala tu katumia, karudisha. Akataka Kajala wani ndio hiyo anatumia. Kwa hiyo ni kawaida tu kaazima. Kwani ndugu mwandishi, wewe huwezi kumwazima ndugu yako hata nguo hivi, labda ana party akavaa?
Unamwazima kwa ile gari mmemwazima.
Ile tumemwazima kutokana na mgongo wa chura wake umeharibika, ni mbovu, umekufa mashine. Unajua unapotaka kumiliki chuma cha moto au chombo cha moto, kwanza ujue inahitaji kitu gani. Hasa Kajala chenyenyenye nduki, ajui kama kuna kupima oili, ajui kama kuna kujaza maji katika rejeta, ajui kama kuna mafuta kuisha. Yeye ni kibati tu. Ile ndio ilimponza. Kwa sisi tumeamua tumwazime renji. Kwa tumemwazima. Ni kawaida tu Tumemwazima maskini tu wa kawaida na katuingizia pesa.
Ile gari mmemwazima. Bwana.
Narudia tena, katuingizia pesa. Kwa sababu Kajala kila anavoenda, kila anapoenda.
Bwana.
Unajua Kajala ni mtu mzima mwenye akili zake, lakini anajitoa, anajizima data. Umeona? Kujizima data kichwani kwake inamaanisha hivi, mwanamke ambaye unajitambua huwezi kuvaa uchi kama vile, huwezi kukaa uchi kama vile, huwezi kujitoa ufahamu kama vile. Hivi anajaribu kutengeza mazingira gani kwa mtoto wake? Hivi mtoto wake akimkuta kavaa bikini afu anatembea barabarani, atamchapa, atamfungulia mashtaka polisi, au lawama zitakiwi. Leo hii wewe ushakaa uchi kama hivyo, unafikiri mtoto wako atafuata nini? Kama mtoto wa nyoka ni nyoka. Lazima mtoto atakaa uchi. Umeona? Na siku zote sisi Waswahili tunasema biashara matangazo. Hata nani ndugu yangu Rajabu alishasema biashara ni matangazo. Yale ni matangazo. Bila kukosea, narudia tena. Andika Vadenga TZ, subscribe pale.
Bwana, kwa hiyo Kajala ni mdangaji kama wadangaji wengine unavyomaanisha mwenyekiti au vipi?
Ni kawaida. Yaani ni kawaida. Hiyo iko wazi kabisa, kwa sababu mtu mwenye kujiheshimu huwezi kuvaa uchi uchi kama vile, huwezi kukaa uchi. Yaani maadili yetu ya Tanzania yako vile. Hata Mama Samia akija kuona jinsi anavyovaa vaa Kajala, Yani hajiheshimu, hajiheshimu kabisa. Yaani hajiheshimu, ajitukanisha, anajikashifisha. Yaani hajiheshimu. Sio mwanamke kukaa naye ndani. Umeona bwana? Kwa sababu mazingira kama yale, afu ni mama ni mtu mzima, Huwezi ukawa unavaa kama vile. Huwezi, yani huwezi. Maadili ya Kitanzania ushayatoa. Yaani hata Mama Samia akija kuona video zake anaweza akasema huyu Kajala afungiwe. Kwa sababu huwezi.
Lakini mlidata pale wa Makonde mpaka mkamrudisha kwa renji mbili.
Tulimtania tu, yani unajua kumjoki kwa sababu
Mlimtania na gari tayari sasa hivi anatembelea.
Ngoja nikwambie. Tulitumia vile ili atuingizie pesa. Unajua Kajala anavokaa uchi kama vile, afu katika media yako kao unamchukua chukua kama vile hivi. Kajala unajua yuko tayari sana akae uchi, hata maziwa aonyeshe. Yani yuko utupu, yani yuko yani sijui upoje yule. Kwa kweli sijajua maisha yake, yani anataka kuishi vipi, yani ajikuta yeye wa Ulaya, au anataka kujikuta yeye wa South Africa, au anataka kujikuta yeye wa wapi, yani bado, yani au wa Uturuki. Yani bado hata Uturuki wenyewe wanavaa vizuri, hata Korea wanavaa vizuri. Kajala analikashifisha. Ni mama.
Sasa hivi shepu anaongeza pale, tumeona kwenye gym anakwambia nimeongezeka mahipsi nini, tako nyuma. Hii vipi? Mpo tayari kumrudia Konde Gang?
Hapana, sisi tuna mambo Hapana, sisi tuna mambo mengine.
Makonde halali pale.
Tuna project nyingine, tushapiga hela kwake yeye, imetosha. Yaani tayari kashatuingizia mihela mengi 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 zaidi. Sisi tuna mambo mengi sana ya kufanya. Kwanza video yetu kwa bado hatujamaliza, nyimbo yetu bado hatujamaliza video. Kwa sababu unajua hilo ndugu mwandishi. Hadi leo tuna clip 5. Umeona bwana? Kwa hiyo hatutoweza kurudiana kitu, huwezi kurudia matapishi, yani huwezi kurudia kitu ambacho ulishakitema. Umeona? Kama tutaona bado sasa hivi tuna slow, tuna sleep, tutamuita kwa mkataba mwingine, kwa sababu yule ni lingundwangu asijitambua. Umeona bwana? Kwa mkataba mwingine atakuja pata kakaa uchi kama kawaida, atatuingizia pesa kwa sababu ni mtu ambaye asijitambua.
Eh bwana.
Hilo linajulikana kwamba yule atakuja pale atakakaa uchi, tutamwambia vaa hivi atavaa, inama hivi anainama. Yaani ni hivyo, watatuingizia pesa kwa kutumia hivyo.
Bwana Vadenga, asante kwa muda wako.
Asante sana.
Bwana, hili kwa One Touch TV, ili kupata habari hizi za ndani kabisa ambazo tunakupenyezea za chini ya kapeti kwamba Kajala yuko njiani anarudi Konde Gang. Bwana, usisahau kusubscribe kupata updating ya chaneli yako muda wote saa yote kwa wakati huo ambao tutauposti.